Alhamdulillah, alhamdulillahi alfardu samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa habibuhu wa khaliluhu wa safiyuhu alladhi balagha ar-risalata wa adda al-amanata wa nasaha al-ummah وجاهد في الله حق جهاده. هو الذي أخرج الأمة من الهمجية الجاهلية الحيوانية إلى الإنسانية. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. عباد الله رحمكم الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. قال الله تعالى في سورة النحل: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون. ولقد جاءهم رسول منهم فكذبوه فأخذهم العذاب وهم ظالمون. Ndugu zangu katika iman, hii ni Ijumaa ya mwisho katika mwezi wa Muharram ambao huu ni mwezi wa kwanza. Ijumaa yetu ya mwisho, mwezi unaofuatia ni mwezi wa pili, Safar. Katika ile miezi mitatu au miezi minne mitukufu, huu ni mwezi wa tatu katika ile miezi mitatu inayofuatana. Miezi mitukufu inayofuatana ni mwezi wa mfungo pili na mwezi wa mfungo tatu, kisha unakuja Muharram ambao ni mfungo nne. Lakini mwezi wa nne ambao upo peke yake ambao ni Rajab. Ndugu zangu katika iman, aya niliyoisoma ndiyo inayoleta picha ya nini ninachotaka kukiongea, kama alivyosema hapa Sheikh Suleiman hafidhahullahu min kulli makruh. Thamani ya neema tatu ama neema tatu wanadamu hatuzijui thamani yake mpaka zitakapokuwa zimeondoka. Kwanza, afya. Pili, kuwa na amani pale unapoishi wewe. Tatu, kupata chakula angalau cha saa moja, ima umepata chakula ama umepata maji. Sababu kuna baadhi ya watu Mwenyezi Mungu ametupa mtihani, akinywa maji tu yeye kwake tayari ni chakula, anaishi. Sasa hizi ni neema tatu. Lakini ukija katika sura ya 16 aya 111, 112, Allah anasema wadaraba Allahu mathala. Allah anapiga mfano, anatoa mfano. Anayetolewa mfano hapa ni nani? Ni mwanadamu, ni mimi na wewe. Tunatolewa mfano kwa sababu Allah ametupa akili. Wadaraba Allahu mathala, Allah anatoa mfano qarya wa kijiji, qarya nchi, qarya mkoa, qarya wilaya, qarya tarafa, qarya kata, qarya mtaa, qarya eneo mnaloishi. Allah anatoa mfano wa nchi, neema zilizokuwepo pale. Kanat amina, wenyeji wa pale nchi yao ilikuwa na amani. Neema ya pili, mutmainna, ilikuwa ni neema yenye utulivu. Ni nchi yupo pahala mtu pana utulivu. Sifa ya pili, yatiha rizquha raghadan min kulli makan, kipato cha wananchi wa nchi ile, mzunguko wa kazi wa wananchi wa sehemu ile, ama wilaya ile, ama kijiji kile, ama mkoa ule, mzunguko wa kazi, biashara zao, ofisi zao. Huyu anafanya biashara, tembea kwa miguu, anapata riziki yake. Huyu yupo kwenye mifugo, huyu yupo kwenye viwanda, huyu yupo kwenye maduka, huyu yupo kwenye frame, huyu yupo kwenye majumba, huyu yupo kwenye nini. Yatiha rizquha raghadan, kipato cha wananchi wa pale kinakuja kwa wepesi sana, tena min kulli makan, kutoka katika kila kona. Lakini nini wananchi wa pale madhambi walioyafanya? Fakafarat bi an'umillah, wananchi wa pale kuanzia wananchi mpaka viongozi wao wakakufuru neema za Mwenyezi Mungu, wakafanya maasi, wakauana, wakadhulumiana, wakapigana bastola, wakatupana kwenye viroba, wakanyang'anyana mali, wakafungiana akaunti zao, wakasingiziana madeni mtu asiyokuwa nayo. Nini Mungu alichokifanya? Faadhaqaha Allahu libasa aljui walkhawf, Allah akawavisha adhabu ya njaa, adhabu al-khawf, hofu kwanza, kuogopana wao kwa wao, adhabu al-juu. Allah akawapa adhabu ya njaa, ugumu wa maisha, kazi hazina mzunguko, na picha ipo duniani mpaka ndani ya nchi yetu hii, kazi haziendi. Wal khawf, na hofu, wananchi wanaogopana wao kwa wao, lakini pia vile vile wananchi wanawaogopa wale ambao wanaowaongoza, na wale wanaoongoza wanaogopa wananchi wao. Sababu ni nini? Qur'ani inasema bima kanu yasnaun, ni kwa sababu ya madhambi waliyoyafanya. Walaqad jaahum rasulun minhum, Qur'ani sura 16 111 112. Hakika waliendewa na mitume miongoni mwao, walikwenda mitume, walikwenda masahaba, wasaidizi wa masahaba na waliokuwa wasaidizi wa masahaba, mpaka tumefikia sisi tunazungumza misikitini. Walaqad jaahum rasulun minhum, waliendewa na mitume miongoni mwao. Mashekhe wanasema, wanakemea maovu. Unaweza kumkuta shekhe anatishwa, unaweza kumkuta anaulizwa, kwa nini umezungumza haya? Kwa nini umecomment haya? Fa akhadhahum aladhabu wa hum dhalimun, Mwenyezi Mungu akawapiga na adhabu hali ya kuwa wao ndio wamedhulumu nafsi zao. Dunia nzima hivi sasa uchumi umekuwa mzito sana sana, lakini kinyume cha zaidi yake Mwenyezi Mungu ameleta maradhi. Haya ni maradhi ya corona. Mzunguko wa kazi umepungua mno sana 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 sana. Wale ambao waliokuwa chini ndio wamezidi kwenda chini sana. Wale waliokuwa juu wapo juu, lakini mzunguko haupo. Wale ambao walikuwa mambo yao hayaendi mpaka wanyoshewe mikono wamebakia katika wakati mgumu. Kazi za Mungu haziendi vizuri kwa sababu mzunguko wa kazi hauendi vizuri, na huwezi kumlaumu hata yule ambaye aliyekuwa anatoa sadaka, hali yake vile vile ni ngumu, anatoa anachokiweza. Ndugu zangu katika imani, hebu ikumbukeni Tanzania, na nyinyi wa Tanzania wenzangu na viongozi wa nchi hii, ikumbukeni Tanzania ya miaka 15, si miaka 6 iliyopita hii. Ikumbukeni Tanzania miaka 10 iliyopita, miaka 15 iliyopita, Tanzania ilikuwa vipi? Tanzania ilikuwa inachanua kama maua saa sita. Mzunguko wa kazi ulikuwa mzuri, neema ilikuwepo, kila mtu anapata riziki yake. Na kuulizeni swali wa Tanzania wote, kuanzia mimi pamoja na viongozi wa nchi yetu, nani alijua thamani ya hili? Tuliwasema vibaya viongozi. Mtu anafikia pale anasema kazi yake kuchekacheka tu, kazi yake kuchekacheka tu, kazi yake kuchekacheka tu. Na ndugu zangu, sijui Waislamu tumewakosea nini makafiri. Kila anapokuwepo Muislamu, chokochoko huwa watu wanafanya, wanachonga sana. Hata mtu ambaye thamani yake ni panya anachonga sana anapomuona kiongozi ni Muislamu. Qur'ani inasema ha antum ulai tuhibbunahum wala yuhibbunakum, hii mikafiri mnajipendekeza kwao, yenyewe haikupendeni. Waislamu hawapendwi. Anapokuwa kiongozi ni Muislamu, unakuta mijitu inachonga sana, wanakuwa jeuri sana. Hata mtu unamuona ni mende mende kabisa, unajiuliza huyu mende kapata wapi jeuri? Kuna methali moja ya Kiswahili inasema, ukimkuta mbwa yupo juu ya mti, ukimkuta mbwa kapanda juu ya mti, usimlaumu mbwa, mtafute nani kampa jeuri mbwa kupanda juu ya mti. Muislamu anakukosea nini? Watu wana comment sana, na wakati mwingine watu wanapitia kupitia demokrasia. Before wewe ulipokuwepo ulikuwaje? Barakallahu li wa lakum bilqur'ani alazim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.
Ndugu zangu katika iman, Waislamu wenzangu, sura ya 16 aya 111 112, Mwenyezi Mungu alikuwa anatukumbusha neema. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kuna sahaba mmoja, an Abi Barza bira'in wa bizaa au wa bizai wa huwa Nadla al-Aslami radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam man asbaha minkum aminan fi sirbihi muafan fi jasadihi indahu qutu yawmihi fakaannama hizat lahu dunya bihadhafiriha. Qala Tirmidhi rahimahullah hadithun hasanun. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema hivi, sikilizeni vizuri sana, na wale ambao watakwenda kuniangalia vizuri baadaye kwenye mitandao. Man, yoyote yule. Mwenyezi Mungu, Mtume hakumtaja kwamba ni Muislamu ama ni Mwarabu, Muhindi, Mzungu, Mchina ama Msukuma, Mnyamwezi, Muha, sijui nani. Hapana. Mtume amesema man, yoyote yule, mwanadamu yoyote, asbaha minkum, atakayeamka asubuhi ama mpaka mchana, aminan fi sirbihi, yani yuko salama. Qala ahlul ilmi fi sirbihi au fi sarbihi, fi qaumihi au fi nafsi. Atakayeamka akiwa na afya, yeye mwenyewe ana afya ama watu wake wana afya. Neema ya kwanza hiyo. Muafan fi jasadihi, hana tatizo lolote katika mwili wake. Neema ya tatu, indahu qutu yaumihi, anacho chakula, angalau chakula siku ile, ana jero ama ana buku ama ana shilingi 300, 300. Mtume akasema huyu mtu akiwa na haya mambo matatu, akiwa na neema hizi tatu, kwanza aminan fi sirbihi, pale alipo pana amani, nchi yake ina amani. Muafan fi jasadihi, yeye mwenyewe yupo salama. Hatuwezi kuwa wote ni wazima, kuna wengine ni wagonjwa, lakini wengi ni wazima. Kama alivyotoa mfano hapa Sheikh Suleiman, angalia ugonjwa wa corona. Mimi na wewe tunatembea, hatuna tatizo la kupumua. Aliyefanya yote haya ni nani? Allah, Allah, Allah. Sio daktari, sio vyakula, sio nchi yako, ni Allah, ni Allah ndiyo ameyafanya yote haya. Lakini je, unajua thamani yako wewe ya afya? Na Waarabu wana mithali wanasema, asiha, afya, tajun ala ruusi al-asiha, ni kofia ya ufalme wamevishwa watu wenye afya. La yaarifuna qimataha illa almarda, hakuna anayejua thamani ya afya isipokuwa mgonjwa. Chukua mfano hapa msikitini, kuna watu mmeshaondoa meno 15 hapa kinywani, kila mmoja anajijua. Kuna wengine wana meno ya bandia, lakini kuna mtu anakwenda hospitali akatengenezwe meno, meno alionayo anaona hayakosa, hata kama hayajakaa vibaya, lakini anaona awe smart. Ukitaka kujua thamani ya meno, meno ya mbele yatoke, halafu wenzako wanapotaka kucheka, angalia wanapokuwa free wao, halafu wewe huna meno ya mbele, huwezi kuwa free. Ni neema. Wale wenye meno ya mbele yaliyoko wazi, yako vizuri, hawajui thamani ya meno yao, lakini huyu mtu hana thamani ya meno. Methali mingine ya Kiarabu inasema kathratul misasi yufqidul ihsasa, Ukiwa unashika kitu kila wakati hivi, kila wakati unajishika hivi, unapoteza thamani ya kujua thamani ya mwili wako. Sasa Mtume akasema man asbaha aminan fi sirbihi, yupo salama katika nchi yake. Wanachuoni wakaitafsiri fi sirbi, wakasema fi qaumihi, katika jamii anayoishi, au nafsi, ama yeye mwenyewe. Ndugu zangu katika imani, kila neema inakuwa na mtihani wake. Hata hapa kwetu Tanzania, neema ya amani hili lazima mlikubali, lazima mlikubali. Hii ni neema ipo. Ukitaka kujua thamani ya Tanzania, nenda nchi nyingine, nchi za Afrika. Usipate tabu, kaiangalie South Africa, enda Joburg, nenda Durban, angalia watu wanavyokaba. Saa 1 usiku kuonekana mtaani unatembea na simu ni hatari. Lakini leo Tanzania, katika mikoa yetu na jiji la Dar es Salaam, chipsi mpaka salatu khairu minan naumi, alfajiri unaamka saa 9 unakwenda kula daku. Watu wako salama, wengine wanatia story mtaa mzima na hakuna anayekabwa. Hii ni nini? Ni neema. Lakini mnajua thamani ya nchi yenu? Mlivyokuwa Watanzania, walivyokuwa Watanzania, ukiyazungumza haya wasema huyu jamaa tayari kanunuliwa. Muulizeni baba yenu Ibilisi, atawaambia. Yoyote atakaye comment ili kwamba nimenunuliwa, muulize anko wako Ibilisi. Kwanza unanianzaanzaje? Unanisogelea vipi kununua wewe? Wewe ni nani? Haiwezekani. Lakini ukweli ni ukweli, usemwe. Kama unatembea na suruali hujafunga zipu, ni kweli watu wamekuona, funga zipu, usibishe. Ni kweli hujavaa. Amani ya neema ipo, neema ya amani ipo. Hasa nyinyi mnaoishi Dar es Salaam, angalia Kinondoni, baadhi ya maeneo, Kariakoo ndio usiseme, nenda Magomeni usiseme, nenda Mwananyamala, baadhi ya mitaa mpaka saa 8 usiku. Mtauliza wenzenu baadhi ya mashekhe ambao wamekwenda Johannesburg, wamekwenda Afrika Kusini, wakakwambie ni mji hatari. Yaani unapigwa kabali ambayo Division 1.7, kabali ambayo ni tight tight, ukiachiwa kalu umeondoka. Lakini hapa Tanzania matukio yapo, neema hii mnayo. Hivi sasa imeanza balaa. Watu wa bodaboda, naomba niwaambie ukweli, sio mtanitafuta barabarani kuweza kunigonga, shauri yenu. Wewe ukinigonga na wewe ujue kwamba wewe hubaki. Bodaboda mnasema wezi nyinyi vibaka, mnakaba simu, mnanyang'anya watu simu bodaboda. Acheni wizi, Mungu atawalani, mtakufa vibaya bodaboda. Tafuteni riziki zenu kwanza. Bodaboda wote 100% maskini, halafu hawana umakini. Jana nimekaa saa 3 usiku, nimekaa kwenye kijiwe fulani, alafu nimekaa tuna t-shirt na tracksuit, huwezi kunijua mimi ni nani. Gari inatoka ili aweze kutoka, wamekuja bodaboda watatu, spidi kali sana. Nikawauliza washikaji waliokuwa pembeni, hivi bodaboda anapokuwa juu ya bodaboda ana akili? Kwa nini hawana akili? Anajua kabisa hapa nitapoteza maisha, atavunjika mguu, na akivunjika mguu hata wakumletea maji hospitali hayupo. Lakini bodaboda mna roho mbaya sana, mnaharibu side mirror za watu na mnakimbia nyinyi. Lakini mkigongwa nyinyi, hata bodaboda kutoka Tabora atakuja. Hii ni roho mbaya, mtaishi maisha mabaya. Tafuteni riziki zenu. Neema ya amani. Una chakula hapa ndani. Kuna watu wengine sasa hivi tumekula mara tatu, chakula mara tatu, na tukitoka hapa tunakwenda kula.
Lakini kuna watu hapa hata maji ya kunywa hawajanywa. Kuna watu mundani kiwasachi hata jelo hawana. Hapa tunasubiriana, kuna wengine tunapigana mizinga hapa. Ameshajua kwamba yule jamaa yuko msikiti wa Mtambani anaswali pale pale. Akiamsha, vipi rafiki yangu, salama salama, anapiga mzinga. Anatoka. Sawa, kapiga mzinga, hajaiba, lakini kamuomba mtu. Anapata riziki yake. Sasa una afya, una neema. Haya ni mambo ya kuyaangalia. Ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alayhi wasallam katika Sahihi Bukhari, Kitabu Riqaq, babu la aisha illa aisha al-akhirah. Mtume anasema ni'matani, neema mbili, maghbunu fihima kathirun minan nas, watu wengi hawajui thamani yake. Mtume akasema asiha, afya, wal faragh, kupata muda wako wa kuyafanya mambo. Ndugu zangu katika imani, nyie vijana wa umma wa Kiislamu, una afya nzuri, piga mishemishe. Waarabu wanasema mishwar. Piga mishemishe, utumie afya yako, ujana wako, tafuta riziki yako ya halali. Na unapokula riziki ya halali, kila tonge moja malaika wanasema amin, amin, amin. Changamka, tufanye kazi. Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi nyingine nimalize, anasema hivi: la tazulu qadama abdi yawma alqiyama hatta yusal an arba. Mwanadamu siku ya kiyama unyayo wake hautotoka pale aliposimamishwa na Allah mpaka aulizwe maswali manne. Swali hilo nitaulizwa mimi shekhe, na mashekhe wote wataulizwa, na maraisi wote duniani wataulizwa, maafande wote wataulizwa, wabunge wataulizwa, maimamu wataulizwa, mwenyekiti wa serikali za mitaa wataulizwa, wale wote wenye kiki. Hakuna kiki mbele ya Allah. Ndio maana itatolewa tangazo siku ya kiyama, limanil mulkul yawm, leo mfalme ni nani? Mbabe. Wataambiwa lillahi alwahid alqahar, ufalme ni wa Allah. Siku ya kiyama hakuna shekh, siku ya kiyama hakuna imamu, siku ya kiyama hakuna shekhe wa kata wala wa wilaya wala wa mkoa wala raisi wala wabunge wala wapambe wala bodyguard wala hakuna yoyote. Wote watafia tamkia chini wa Allah. Siku ya kiyama inatisha. Hadithun rawahu Muslim. Abu Huraira anasema kunna maa rasulillah, siku moja tulikaa pamoja na Mtume. Tumekaa pamoja na Mtume, idh sami'a wajbatan, Mtume akasikia mlipuko pale Madina, pup. Mtume akamwambia atadruna ma hadha, masahaba wangu mnajua huo mlipuko? Qulna, tukamwambia Mtume Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah na mtume wake ndio wanajua. Mtume akamwambia hadha, huo mlipuko mliousikia, hajarun, ni jiwe, rumiya bi, limetupwa, mundhu 70 kharifan, miaka 70 iliyopita, fahuwa yahwi alana ila qari jahannam, sasa hivi linakwenda mpaka katika shimo la moto. Ndugu zangu, jiwe limetupwa miaka 70 linakwenda motoni, limetupwa lini? Mimi na wewe tumefanya nini? Sasa Mtume anasema la tazulu qadama abdi yawma alqiyama hatta yusala an arba, unyayo wa mwanadamu hautaondoka siku ya kiyama mpaka aulizwe mambo manne. Swali la kwanza, an umrihi, ataulizwa umri wake. Umeutumia vipi umri wako? Umeutumia katika kigodoro, umeutumia katika bongo flavor, umeutumia katika hip hop, umeutumia katika ubondia, umeutumia katika taekwondo, umeutumia katika gujuru, umeutumia katika mambo ya ajabu ajabu, umekaba. Umri umeutumia vipi? Tangu ulipobaligh utaulizwa. Kuna Waislamu wenzangu tangu wamebaligh mpaka leo utu uzima kama huu wangu hawajawahi kusali. Unakwenda kuandika statement gani siku ya Kiyama? Kwanza kaburini, polisi posti ya akhera.
Ndugu zangu, kaburi linatisha. Kaburi linatisha. Na ukitaka kujua kaburi linatisha, siku moja katika wale wanakwenda kumwandaa maiti, ingia kule ndani. Alafu kuna ile shuka huwa inafunikwa ile. Na shuka inapokuwa inapigwa pale juu pap pap, sio kwamba ni suna, joto. Sasa yule maiti tunammalizia kirikuu yote, kikeri chote cha mchanga tunammiminia yeye. Na juu tunamwaia maji. Tunasema Allahumma ighfir lahu warhamu, Allah mfutie madhambi mrehemu, kafa bila kuswali. Waislamu wengi hamswali. Nenda maofisini sasa hivi. Kuna Miislamu mingi haiswali, mingine miboss katika ofisi za watu binafsi na ofisi za watu wa serikali. Watu bungeni hawaswali. Unawakuta watu katika taasisi mbalimbali hawaswali. Usiposwali wewe una thamani gani kwa Allah? Allah Allah sala. Utaulizwa umri wako. Swali la pili, wa an malihi, ataulizwa kuhusu mali yake. Mali ina A na B. Wa an mali, ataulizwa kuhusu mali yake. Min aina iktasabahu, ameipata kwa njia gani? B, wa fima anfaqahu, ameitoa katika njia gani? Waislamu wenzangu, kwa mfano nikisimama mimi hapa, ama akasimama imamu, ama akasimama hapa Sheikh Mazinge, ama akasimama huyu muadhin, tunaomba sadaka. Mna maindi sana mkiomba sadaka, mna maindi sana. Sheikh asipoomba ni mcha Mungu, akiomba mpaka leo inafikia Sheikh anaitwa TRA. Ninyi hao mnatuita TRA kwamba ushekhe ukikutana naye anatembea na mashine anakuandikia hapo hapo na anakupa risiti. Ndugu zangu katika imani, shekhe ukipanda gari, kwa mfano unaonekana una Harrier, una Vitz, unapanda gari ambao unaendesha mwenyewe, lazima watu wahoji, shekhe salama, vipi mambo? Alhamdulillah, naona mambo yako mazuri. Huyo ni shekhe. Subhanallah. Lakini shekhe akitembea na mguu, unatembea mwendo wa yellow page, unakula winga. Jana nimekula winga jana saa 11, saa 10 na dakika 48 Kariakoo mpaka Magomeni Kagera. Nimekula winga katikati jangwani 11 na namba 7 10 mpaka nafika nyumbani nimetumia dakika 48, dakika 50. Nimetumia dakika 50. Kila ananiona anashangaa kwa sababu wananijua. Shekhe anapotembea kwa mguu, ucha Mungu. Kuna ucha Mungu wa kutembea kwa mguu? Acheni hizo. Ndugu zangu katika imani, utaulizwa mali yako. Na kuulizeni swali kwa mfano. Chukua msikiti kama huu. Huu umeme unatoka wapi? Tumswalie Mtume mara 200. TANESCO hawakubali malipo. Ili wakubali TANESCO malipo yetu ni nini? Kutoa hela. Usafi. Nenda chooni kule. Mara ngapi nishakwenda chooni kule nimekuta mazingira mabaya. Hivi wale ambao wanaofanya usafi katika misikiti yetu, mimi na wewe tunawajua kama nani? Na ndiyo maana sehemu kubwa walimu wa madrasa, maimamu wanazeeka mapema sana, sababu wanakula kwa tabu. Lakini kuna mtu anakula akitakacho kwa wakati autakao. Lakini kuna mtu anakula asichokitaka kwa wakati asiyoutaka. Akipenda asipopenda atakula hicho hicho. Tangu lini breakfast inaweza ikaliwa mchana? Utaulizwa mali yako. Swali lingine la mwisho, wa an shababihi, ujana wake, fima abla, ameutumia katika njia gani? Vijana, ujana, wa an shababihi, ujana wake ameutumia vipi? Ukirudi kule katika neema Mungu aliyokupa, Vijana wote hivi sasa ili aonekane ni wa kisasa lazima avae suruali inaitwa swaga au shilirobo. Swaga suruali, watu wa media wanazijua, wanaweza kaonyesha baadaye. Swaga ni suruali hapa mbele imechanika, imechanika chanika. Yaani mtu kwa hela yake mwenyewe, neema aliyopewa na Allah, ananunua suruali iliyochanika, inamuonyesha magoti, anaonekana bonge la mshikaji mwanangu. Swaga mbele imechanika, mapaja yanaonekana, mpaka mabinti hivi sasa mapaja yanaonekana. La haula wala quwwata illa billah. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Nastaghfirullah alazim wa natubu ilayhi. Sasa huyu mshikaji anaswaga mbele na mshikaji huyu anaswaga nyuma, mifuko imechanika nyuma, swaga. Sasa tunamuuliza swali, mbele na nyuma, niambie ukweli, ni wapi unakoswagwa? Unaswagwa mbele au nyuma? Vijana wa Kiislamu wengi tukitaka kuswali hapa, viuno vyenu viko wazi. Juzi nimeswali na mtu msikiti mmoja Kariakoo, alikuwa anaswali sunna, yuko mbele yangu baadia, kablia, kiuno kiko wazi, kiko wazi mpaka ile njia ya kuelekea kule kwenye machimbo iko wazi, kwenye choo cha manispaa iko wazi. Nye vijana wa Kiislamu, kwa nini mnapenda kuonekana makalio? Nye mna matatizo gani? Unamuonyesha makalio nani? Ukimwonyesha mwanamume mwenzio makalio huko nyuma, when the youth hanif. Naomba nitumie lugha hiyo, mnatukera sana. Mimi mwanaume mwenzio unanionyesha nyuma nyuma huku. Oya, wallahi mtaulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Viuno viko wazi. Mtoto wa kiume anavaa hereni, mtoto wa kiume anavaa bangili, mtoto wa kiume anavaa cheni. Wewe na mamako mdogo mna tofauti gani? Siku moja nimemuona mtoto wa kiume, huwa naikariri sana. Mtoto wa kiume amevaa pete kwenye kidole na mkufu kwenye mguu. Kamtazama yule, sababu ukikutana njiani mimi huwezi kunijua hivi nilivyo. Sheikh Mazingi atanijua, Sheikh Suleimani atanijua, huyu muadhin atanijua na wengineo, lakini hivi hivi hunijui. Jana nilikuwa nimekaa maskani pahala, naangalia tu, watu hawanijui zaidi ya wale nilikuwa nimekaa nao. Mambo ya ajabu usiku, mambo ya ajabu. Sasa mtoto wa kiume umevaa mkufu mguuni, mtoto wa kiume amevaa pete kwenye kidole. Unajua tu jamaa tangawizi, tena tangawizi yenyewe inawasha hii. Ndugu zangu katika imani, neema tatu: afya, amani ya nchi yako, chakula cha siku, na pale unapoishi, ni neema ambazo hatuzijui. Mwenyezi Mungu atupe afya njema.